Mwaka ndio unaisha hivyo. Ni muda ambao wa kumshukuru Mungu kwa mazuri ambayo umekutana nayo, lakini hata kwa mabaya uliyokutana nayo. Umekuwa na vipindi tofauti tofauti, vipindi vya furaha, lakini vipindi vya maumivu navyo vilikuwepo. Vipindi vya furaha kuna watu waliokupa furaha, lakini vipindi vya huzuni wako waliokupa huzuni ama uchungu. Sasa huu ndio muda sahihi kwako kuweza kusamehe na kusahau wale wote ambao walikuumiza. Ni kipindi cha kutangaza msamaha na wewe utasamehewa. Lakini wakati unawasamehe wengine, kumbuka kujisamehe na wewe pia, hilo usisahau. Maana kuna mahali uliamua vibaya na leo hii inakugharimu sana na umeshindwa kujisamehe kwa muda mrefu. Tumia muda huu kusamehe wengine, lakini pia tumia muda huu kujisamehe na wewe pia. Itakusaidia. Ziko baraka ambazo Mungu atakwenda kuzifanya juu ya maisha yako. Utauanza mwaka vizuri na utaona baraka nyingi Mungu akizielekeza juu ya maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Ni jambo gumu sana kusamehe, lakini limebeba baraka nyingi za maisha yako. Mungu akubariki sana.
Mungu Kwanza Online Radio.
We are one.